Ndugu yangu, naomba kama ni mara yako ya kwanza kupitia kwa hizi video, naomba tu ujiabonner, usubscribe, ulike, ucomment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video itasaidia mtu. Sud Kivu moto inawaka. Unajua après vita ya Bazalendo na M23 na Bazalendo bakaréussir kuangusha drone ya M23, vita iliendelea na bakaréussir manake kurepousser M23 sababu mission ilikuwa ratée. Ile drone kufatana na information inatoka kule yenye FARDC kona pana, banasema kama M23 ililancer bombe tatu, manake ile drone iliangusha bombe tatu, lakini haikufanya kitu. Afu FARDC iliréussir kudungua ile drone na ikaanguka. Nafikiria video watu wa mingi balishaona, naweza unaweza fuata hata kwa aka video kadogo utaiona.
Drone ya ba M23 déjà tozwi yango. Yango wana. Drone ya M23 déjà lelo tokweyisi yango. Yango wana. Yango wana vraiment ekwei, tokweyisi yango vraiment na Nzibira. Ekwei.
Ndo waka mkubwa.
Nawazo naiona pale ko drone kamikaze. Hizi drone ziko natumika, tumekuwa naona kwa information ba Ukraine biko nazitumikisha sana ku Russie, donc ku attaquer nayo ba Russie sana hizi drone kamikaze. Na hii ilikuwa Zibira, donc Zibira iko mu territoire ya Walungu, sio mbali sana na nini na Kaniola. Lakini sasa après hii vita ya Kaniola Zibira, M23 na Bazalendo wametwangana, maana yake unasikia kusagana mu haut plateau d'Uvira. Information inasema hivi, balikuwa biko naenda bakafika Matunda, huku Matunda kwenye balikuwa biko naenda mu haut plateau d'Uvira. Sasa balikuwa na traverser vers Lubumba, lakini wakati balifika kukilalo ya Ruzizi, donc pont Ruzizi, bakakuta pont Ruzizi ilishakuwa bombardé, manake ilipare FARDC ilibombarder ile pont Ruzizi, na ni mutoni ya kabambi yenye batu abawezi kuvuka na ile mamiziko, bo banaendaka na tembea tembea na migulu na bima mizigo miziko bya mabunduki bima kese bya masasi mubichwa, balikuwa obligé kukimbilia mupori. Balikimbia mupori sababu wakati balikuta pont Ruzizi ilishaanguka, balikuwa obligé kubakia pale Matunda. Pale Matunda ni mupori, hakukuwa tena mwaye barudie nyuma. Huku nyuma bazalendo balikuwa biko nafatana nabo, bazalendo balikuwa nafatana nabo, Général Foka Mike na Général Ruma njo balikuwa biko nafatana nabo. Sasa hakuna mwaye barudie nyuma, na huku mbele kwenye biko naenda hakuna tena njia. Ile pori yenye libakia pale njo pori yenye bali iliomba babaki tu kwa pale bafichame mupori ti mpaka siku yenye njia itafunguka huku nyuma juu barudie nyuma kwenye balitoka. Sasa balikuwa obligé njo sasa awa batu ya Foka Mike na batu ya Général Luma kama Ruma njo balisagana nabo pale grave. Sasa kufatana na maiti zenye bameona pale, banasema kama bameona maiti ya ule sijue kama colonel Enda Bagaza ili pare naye ameaga dunia. Hii ni information yenye natoka kule, donc iko bien vérifiée. Nafikiria kama batu bataivérifier information bataiona. Njo bamesagana pale ya grave, sababu hawa batu balikuwa habana mwaya ya kusonga mbele mbele, kuko nani po Ruzizi, manake ile mutoni ya Ruzizi hakuna mwaya ya kuivuka hivi na ile mizigo yote huku nyuma njo kwenye bako na bafata, donc balikuwa obligé kubakilia pale. Sasa njo bamesagana pale, manake unasikia kivumbi na jasho. Sasa batu wenye biko kule njo banasema kama kuko mamaiti zenye zilipatikana pale ngambo ya pont, ile pont Ruzizi, donc bana confirmer, banasema huyu colonel Enda Bagaza inawezekana naye ameaga dunia, sababu hawa wenzetu wa zalendo wa wazawaza balichangamukia kazi, bakachangamukia kazi sagisi Jasa Jasa alisemaka changamukie kazi, mchangamukie kazi, njo ili pare ba wazawaza balichangamukia kazi. Après kuchangamukia kazi, sasa Enda Bagaza na groupe yake bakaingia matatizoni mpaka hivi hakuna, donc hakuna suite. Information ko vile vile yabadilika kusema sema bako bazima batarudia kwenye balitokea wala bataenda mbele mbele, hakuna njia, nyuma pia hakuna njia. Farao na batu yake bamekuya Na bamebavamia pale, manake hakukuwa mwae. Nawaza procès ya Kabila tulifata, kila mtu alishasikia Kabila. Ministère public ilipropose peine de mort na wakasema kama Kabila anapasha kulipa 24 milliards. Hii 24 milliards njo itasaidia kuindemniser ba victime ya hii vita yote depuis hizi 18 ans yenye iko ku pouvoir, nawaza depuis 30 ans, 30 31 ans yenyewe balikuyaka na ile nini rébellion yabo kufatana na ministère public. Donc nafikiria video tulishaifata, kila mtu alishaifata na mambo ilisemeka ya mingi. Hii ni dondozi tu kidogo mimi nakupatia, pengine ulikuwa haujue kubale benzetu wenyewe habayo français na anglais. Njo vile condamnation, ministère public ina propose peine de mort, Kabila anapasha kulipa 24 milliards. Hii 24 milliards sijue kama anawaza ni franc congolais wala dollar, bya vile inaomba alipe ile pesa juu indemniser ba victime ya vita ya 31 ans, na bana mwakize kuwa espion. Donc ni espion mwenye iko na espionner nchi ya Kongo na siri yote kuipana ku Rwanda, manake alikuwa au service ya Rwanda ndani ya Kongo. Donc selon ministère public na avocat ule maître Kabengele alisema vya mingi sana, kama huyu mutu hizi rébellion zote zenyewe zimekuwa créées ndani ya Kongo ni zake ye na maître yake wa Rwanda. Donc habana huruma ya Bakongole kabisa kabisa kabisa. Donc balikuwa tu biko na changer, lakini pia kuko kitu kenye alisema juu ya jina, balikuwa biko naita jina ya kusema kama hana jina. Donc balifata bitu benyewe Ngoyi Mukena, gouverneur Ngoyi Mukena alisemaka kama yenjo mwenye alitengenezaka akampatia jina ya Kabange. Sasa ukiangalia jina ya Kabange ni jina banapatiaka Lipasa mwenye alizalika wa pili, na Kyungu njo mwenye anazalikaka wa kwanza kule Katanga. Manake bamapasa mwenye alitoka mbele anaitwa Kyungu na mwenye alitoka nyuma anaitwa Kabange. Kisha wakasema kama Joseph iko tu no ya tuseme ya kanisa, donc haina nini. Na Kabila ni jina yenyewe alibeba jina, kila mtu anakuwa na jina moja yenyewe anabebaka ya mzazi. Mbo jina yake ni nani? Mbona iko nafichika? Bakajiréférer ku video moya. Una kama mnakumbuka video ya Kiatiwe Kabila. Kwa ile video kuko mama moya mwenye ko na témoigner asema alionaga gisi nani Kabila anazalika bonjo balikuwa biko na mubeba, na anasema kama ule mama anasema kama tulikuwa na muitaka Hippolyte Erdegonde. Donc balijiréférer mu vitu ya mingi mingi kule Hewa Bora balikuwa na muitaka Hippolyte Erdegonde. Sasa hii ingine ya Kazembelele kama Hippolyte Kanambe Kazembelele njo tunaiona tunaanza kuisikia hapa nyuma nyuma, mbo bia vile nawaza kila mtu ameshaifata. Hii ni rappel tu ya benzetu wenye abayue français, tuko napima kubafasiria gisi bitu bilikuwa. Donc koti kuu ya kijeshi ya Kinshasa inasema kama Kabila sio Congolais, Kabila ni Mnyarwanda, baba yake ni Christophe, sijui kama Christophe Kanambe njo mwenye alikuwaka rafiki wa mzee Kabila wakati yeye alikufaka, njo sasa Kabila akaoa bibi yake akabaadopter awa watoto. Basi vile njo mambo iko, najua ba mingi barisha ifata. Sasa acha twende mambo ingine. Tumeona Goma baliua mutu vendredi. Huyu kaka alikuwa anatumika kwa société ya gardiennage, kama alikuwa anatafuta kuokoa boss mwenye shop Goma Ndosho, lakini aba mwizi balimpiga masasi, ule kaka kaaga dunia. Vraiment ni vitu vya mbaya sana vraiment, tunapana mkono wa pole kwa hii familia yenye anapoteza kiana, manake garçon mwenye angali mubichi. Fate ka video kadogo tuone gisi vitu vilikuwa.
Situation iko faux, iko faux, iko faux sana hapa hapa Ndosho, iko faux sana kabisa. Halo mashabiki, hapa ni Wiska Uzima wa Bashi, tuko kote ya Ndosho hapa kuneo njokwe ba mwizi bamekuya bamepiga mabombe masasi na bamekimbia, me basoda bamebakimbia hako. Njo situation iko Ndosho sai na njo ma alerte zemo munaona sai.
Voilà la situation que nous menons à cette heure ici. Ici, Ndosho, Ndosho. Ndosho, c'est danger, c'est danger, c'est grave. C'est grave, c'est grave vraiment, c'est grave. À cette heure, c'est grave ici à Ndosho. Presque ici à Ndosho. Ici à Ndosho, c'est danger, c'est danger, c'est danger à cette heure. Mama, nini njo ilinituma huko eli?
Ndugu yangu, vile njo vitu vilikuwa, tunatosha ile maparties yenyewe, partie yenyewe biko naonesha maiti. Donc YouTube haipendake vya vile kasino kama tunabitiaka, lakini YouTube haipendake vya vile, c'est pourquoi tunatosha ile maparties yenyewe kwako maiti. Donc pia hawezi kumpublier mutu mwenye amelala tu hivi, donc kuhumilier mutu mwenzako haiko bien. Sasa tunaonesha tu hali yenye ilikuwa, donc masasi ilikuwa mingi na wasiwasi kakuwa mingi, watu wakaanza funga mabutiki yabo, na kwenye masasi inalia, masasi inaletaka tu wasiwasi sana mubatu. Unajua insécurité inaendelea Mugoma malgré mabouclage, kubebabeba batu kila siku usiku na mchana kwenye hakujulikane, mais insécurité iko vile vile vile. Donc kwanza njo inakuwa sasa inazidi tena, tunakosa benye banaibaka Goma, banduku bya Goma binashinda hata na Bukavu. Donc unakosa benye banaibaka aba mwizi benyewe banakwaka napatikana na mchana na busiku, wenye bo habaogopake M23 ni bamwizi baaye, aba mwizi benye abaogopake M23. Donc bamwizi benye abaogopake ma actes zenye M23 iko nafanya Mugoma nafasi ingine yote, aba ni bamwizi baaye maraba, si aba mwizi bako vraiment ba expert sana juu kwa hii bitu benye tuko naona kwa hali yenye batu biko na kufa mwa hii est ya inchi, sijue kama mwizi mwizi tu mwizi tu mwenye hajuikane, mwizi mwizi tu ye ule analamuka tu leo na kabunduki tu anaanza tu bwizi juu ya njala, ye ule anaenda kujiingiza hapa Goma, asema naye anaenda kufanya bwizi. Ah, vraiment ni ajabu, kwa ukweli ni ajabu. Hii système yenye biko nakuwa naua batu ni système pia yenye iko nakuwa nashangaza. Huu mwizi anashindwa kwa kupiller saki, tulisikia balikuwa bashabeba kama matelefone, si bangebeba tu matelefone ila kupigana pigana masasi, kubeba matelefone kuacha kuwaua batu, basi ile inamaanisha nini? Vraiment ni ajabu. Basi huku M23 ilifanya communiqué, Bertrand Bisimwa nafikiria tulishafata, alisema kama balituma délégation yabo ya batu mbili tu, habakutuma délégation ya sagisi banafanya kila wakati 5 6 personnes, bametuma délégation ya batu mbili, banaenda kudiscuter juu tu ya cessez-le-feu na kudiscuter juu ya kufungula baprisonnier yabo, point barre, hakuna kingine kenye kitafata. Na tena banasema kama tulisha bambia batu basi baintimider kule, babambie kama mwanze kudiscuter juu ya bitu ingine, bitu ingine après kudiscuter cessez-le-feu na kufungula baprisonnier yetu, bitu vingine vitafata nyuma. Lakini mwenye atapima kubaintimider kule asema mwende mwanze kuongea ama munani mudiscuter juu ya vitu vingine, vraiment pale batakuwa bameharibisha kila kitu. Nawaza communiqué ya Bertrand Bisimwa tumeifata sie bote. Ndugu zangu, mimi napenda tufate kwanja ujumbe wa Wakacha. Wakacha anampatia Kabila ujumbe. Donc Wakacha anasema mingi, msisababu kama Wakacha iko porte-parole wa M23 mu diaspora, manake Europe na Amerike. Pia anatafutaka mafinancement ya kufinancer M23. Nawaza mnakumbuka siku zinapita alikuwa analomba financement munani mu TikTok. Iko nalomba pesa mu TikTok, babapatie pesa bende bauze chakula. Iko nasema basoda yetu bako na njala, mtupatie pesa. Unaona kama basoda kuku, inaomba bapate chakula. Mko natuambia twende mbio, twende mbio tufike Lubumbashi, mwa mjue kama ni chakula. Ifo bapate chakula, ifo bapate uniforme. Mko nasema basoda yetu banavala mzuri kushinda FARDC. Ile yote ni franga. Sasa mtupatie franga. Tuko na lazima ya franga. Sasa tusikie kwanza ujumbe wenye anatumia Kabila. Donc huyu papa anaongea mingi sana juu ya Kabila. Sikiliza.
Mais je n'arrive pas à comprendre. Joseph Kabila Kabange. Leo banakunyang'anya byote, banakunyang'anya bitu byote. Kuko ba civil, Felix, pardon, Joseph Kabila Kabange. Batoyo babotoli yo biloko. Ala banakunyang'anya bitu na ba civil.
Ba civil we usoda expérience 18 ans ya présidence, soki 5 ans ya rébellion. Les civils leo anakunyang'anya franga yote, anakunyang'anya manyumba yote. Tu es où? Tu es où? Uko wapi? Oza wapi? Oza wapi Joseph Kabila Kabange? 18 ans ya pouvoir, 5 ans ya maquis militaire de formation en Chine, partout dans le monde. Un civil, un soulard. Leo anakunyang'anya vitu vyote, mafranga anakunyang'anya, manyumba anakunyang'anya, anakufukisha, eko na kutafuta na kufashi yote wiko akuue. Mais ça c'est quoi ça? Joseph Kabila, tu es, mais on n'arrive pas à comprendre. Tu es où? Qu'est-ce que tu fais? Nous, nous voulons voir ton expérience militaire. Tu es où? On t'a tout ravi par un civil. Mais oh là là, mon Dieu! Joseph Kabila Kabange, civil abotoli, anakunyang'anya vitu vyote. Civil anakunyang'anya vitu. Civil. John Numbi, civil anakunyang'anya vitu. Civil. General John Numbi, civil anamnyang'anya vitu. Muko wapi? Boza wapi? Civil abotoli bino biloko. Civil. Oh, ça c'est le contraire ya makambo biso toyebi. Ça c'est le contraire. Votre serviteur Wakanche 365, l'homme actualité, l'homme à chiffres en lettres, le motivateur de tous les motivés. À la prochaine. Au revoir.
Banduku, Wakacha anataka kupata bazimu. Unayua batu ya M23 wanatapata bazimu, habaelewe bitu binaenda je. Unaona, jana tulisema juu ya hii habari. Unayua wakati uko natafuta kufanya vita, fanya vita yenye iko na sababu. Vita yenye haina sababu, ndugu yangu, Mungu anafanya kitu kimoa hivi kenyewe kitakufanya wewe mwenyewe uko unafanya batu vita ukuwe humilié. Wakacha anataka kupata bazimu, asema civil. Unayo leta kushindana na leta inakuwa nguvu sana. Ndugu yangu, kushindana na leta inakuwa na nguvu sana. Unajua après Mungu mbinguni baba ni leta. Imagine benye banaongozaka leta yenyewe ni basataniste. Mekuko wakati ni sataniste mwenzao banamufungaka mu prison, unaona anafungiwa na unaona banamcondamner na 10 ans na anakula yote 10 ans na ni sataniste mwenzabo. Donc kuleta kuna kwa nguvu moa hivi yenyewe sijue, na ndio maana unaona Biblia inasema kama tuwaheshimu wenye mamulaka. Mamulaka ifo kuiheshimu ile leta. Unaona leta ifo kuiheshimu. Wakacha anataka kupata bazimu, iko naambia oh, c'est le contraire gisi tulikuwa tuko na waza civil anakunyang'anya, civil anakunyang'anya. Donc Wakacha anataka kupata bazimu, donc habaelewe bitu binaenda je, comme si habaone ima procès yenye iko napita. Ima procès bamingi bako natukana bo. Mimi ni mawazo yangu, pengine bakongole bamingi, kila mtu kuna mawazo yake. Unayua hapa ndani ya Kongo si tunaishi ku fanatisme, si bakongole tunaishi ku madiscours, si bakongole tunaishi ku bongo, si bakongole tunaishi kwa kusambaza vitu venye habina maana, hatujielewe en bref, hatujielewe juu tuko batu benyewe. Inchi yetu hii tunaipenda kweli, haitupati yake kitu comme tunaona manchi zingine inchi leta inakuwa iko nafanya kazi hata kidogo kidogo, malgré nchi ya Afrika haiko sa kule maerope, hata kidogo kidogo population inakuwa na sentir quand même que tuko na leta. Lakini si bakongole hatuna lazima ya kuangalia hii kitu iko naendelea ndani ya nchi ni nini, koma tunaweza kuichanger. Si bakongole tukwae kule tunaishi tu ni ma bujinga tu njo tunayua. Sasa mimi niko nauliza ba nani ba fanatiques, parce que hapa Mkongo, Kongo ilishakuwa divisé par deux. Bamoya ni bafanatike ya M23 na bengine ni bafanatiques ya sijue kama Tshisekedi. Niko nauliza kitu kimoja. Hii question yangu naiuliza surtout bafanatiques ya Kabila, bafanatiques ya M23 benye biko na négliger hii procès yenye napita Kinshasa, ile macondamnation yenye muko naona. Ndugu yangu, leta iko na nguvu, leta iko na nguvu ajabu.
Déjà ile kitu yenye muko naona pale Kinshasa ni symbole ya kabambi sana kumutu mwenye alikuwa anaheshimika, anaanza kuzaraulika, anashushwa mpaka mwa ile niveau. Unajua Biblia inasema juu habari ya Farao. Farao alikuwa mtu mkubwa sana, alikuwa anaheshimika sana sababu ile Maisraeli yote yenye alikuwa na contrôler dunia, donc partie ya dunia, sababu kwa ule wakati dunia ilikuwa haina watu ba mingi sana. Lakini wakati Mungu alimtuma Musa aende atoshe batu yake, Mungu yeye akajua kama u Farao iko na moyo mgumu sana. Sasa acha nizidi kumuongezea moyo mgumu juu azidi kuwa pia humilié. Farao alionaka déjà muujiza wa kwanza wenyewe Musa alifanyaka. Musa anatia nini fimbo yake chini inageuka nyoka. Yeye naye akasema ah, wewe unacheza na mie. Akaleta naye tufimbo twa pirate tukageuka manyoka. Lakini mwisho wake nyoka ya Musa ilifinir kumeza tunyoka tote twa bale batu yake. Kama angekuwa na akili angeonea pale akasema hapa bitu bilisha badilika. Kumbe nianze kutafuta déjà ya kufanya, niache tu hapa tu baende. Lakini huyu bwana akaona sema hapana. Unajua kuna kwa vitu vingine sifa. Nakumbuka historia ya Kanumba, ule mtu alikuwa na témoigner akasema Kanumba nikamwambia surudishe mali ya Freemason. Yeye akasema hapana, sitarudisha mali, nitahumbuka. Angalia hapa munani mumujini hapa. Imagine mtu alikuwa déjà navuma na mafranga, alikuwa navuma na masifa. Ye njo grand criminel, ye njo grand muuaji, ye njo Hitler mkubwa, ye njo mwenye mali yote, donc Kongo yote kwa mfuko wake. Kufunga na kufungua asikie tu kama banamushusha. Donc hakuna mwenye anapenda kushushiwa vile. Unaona? Lakini sasa mtu anaonaka bitu vyenye vinaanza pita huko, unaona kabisa kabisa hii bitu yenye napita hii déjà ni symbole ya kushushwa kwangu. Ndio maana mdunia hapa hakuna kitu kya milele. Hawa ba dirigeants ya Afrika bangekuwa biko najuaka hii kitu, bangekuwa tunafanya tu saa mainchi zingine, anamaliza miaka yake ngapi, anapatia mwingine, anajiendea. Tumika kazi yako, fanya gisi kazi inakuhitaji ufanye, usiingie mu affaires za bwizi, affaires za kuuana, affaires za ma impunité na mabitu vya mingi mingi wenyewe unaanza kuwaza kama inchi yote kwa mfuko wako. Inakuwaka mzuri zaidi wakati unamaliza nani wakati wako wa kazi unaenda kuikala. Angalia, angalia Tanzania, ba ancien président banakuwa tu pale, biko yabo pale. Kenya pia ba ancien président banakuwa yabo pale, habana problème. Lakini hizi nchi zetu uko obligé ukitoka tu ku pouvoir ukimbie, sababu ya unakuwa ulishafanya vibaya vya mingi, uko obligé ukimbie. Njo maana hii procès yenye napita ya Kabila, batu benyewe biko na mecho ya tatu banapasha kuona déjà hii ni symbole, ataka biko na muzarao Tshisekedi, oh, civile sasa kisi wakati ko nasema ni civile, ni civile, lakini si civile iko ku tête ya l'État na l'État kushinda l'État inakuwa nguvu. Wakati mnakuya na vita mnaona binakosa binashindikana, ile nayo pia ni symbole yenye Mungu anaifanya kubaonesha kama habitawezekana. Mnapasha kutafuta masikilizano juu amani ipatikane, damu ya batu iache kumwangika. Unaya Kongo damu imemwangika sana. Kuko kitu tu kenye Mungu atafanya siku moya, hata kama hivi vinye biko napita leo, hata kama Tshisekedi atakuwa na complice, mais mu miaka yenye nakuya huku mbele, kuko tu kitu kenye Mungu atafanya kenye kitafanya kuhumilier hawa batu benye bamehumilier hii nchi, batu biko na mwanga damu busiku na mchana, batu benye Mungu aliumba. Kuko kitu kenye Mungu atafanya tu.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi